Mwamba baada ya kukaa sana Zanzibar, akili ikawa haimpi. Kila muda amekuwa ni mtu wa kumwaza sana Najma. Akaona isiwe kesi, kaamua kufunga safari kutoka Zanzibar mpaka Dar kwa ajili ya kwenda kumcheki Najma. Labda huenda ndugu zake wamemdanganya, au labda ndugu zake wanaona aibu kumwambia ukweli. Na break ya kwanza akafikia kule kule alipofikia mwanzo kwa mjomba wake Zeini Katimba Town bwana, patamu hapo. Karibu sana bana, na karibu tena, na baada ya muda mrefu sana tumerudi tena na Mission Impossible, na leo tunakipiga kwenye episode ya 30 mpaka final ya hii series kali kabisa kutoka kwa Chado Master. Hii ni Simulizi Extra na mimi ni Mr. Story, na everyday our statement tunakwambia kwamba this is your site. So upande wa pili kwa Mr. Manyonga kampeleka masalia kwa kiongozi wake ambaye ndo huwa anahusika na biashara zote haramu, na huyu mwamba wa kuitwa Dennis akampokea masalia na akasema atafanya yote yale ambayo atakuwa anaagizwa. Lakini kumbuka huyu mshikaji alishaweka kiapo kwamba lazima asambaratishe biashara zote haramu. Hii ndo inaitwa kama huwezi kumpiga ungana naye utamuini tu. Upande wa pili kwa bidada Najma ni mtu wa kurudisha chenchi tu. Sasa sijui au sijui ndo tayari. Sasa wakati anarudisha chenchi mara ya pili, na Zaini naye huyu hapa kafika, na lengo la kufika hapa mwamba amekuja kufuatilia kuhusu mimba yake, lakini bidada akamtolea nje na kumwambia kuwa mimba yake ilishaharibika kitambo na hii aliyokuwa nayo sasa ni ya mpenzi wake. He, kumbe bidada ni mjamzito tena bana, ndio maana anarudisha chenchi kila mara. Basi ndo hivyo, mwamba akawa hana cha kusema, ikabidi aondoke zake tu. Majira ya night bidada ikabidi amuite mshikaji, maana si unajua jamaa na misala yake huko anatafutwa na polisi. Sasa bidada ikabidi amuite ili kumwelezea kuwa yeye ni mjamzito, na pia hiki ndo kitu ambacho alikuwa anakiota kwenye maisha yake kwa muda mrefu sana, kwamba siku moja atakuja kubeba ujauzito, na sio kubeba mimba tu, bali ni mimba ya Chado. Na kwa furaha hadi bidada akawa analia kwa sababu hakutegemea kama stori yao ya maisha ingefikia hapo ambapo ipo leo. Kuna vingi visanga vimepita, kukataliwa, kuchukiwa, usaliti na mambo mengine mengi tu, lakini leo wamesimama pamoja na bidada mjamzito. Mwamba akamaliza kwa kumpiga sana makisi kama yote na kumwambia love is poison but sometimes love is beautiful thing. Umeelewa hiyo? Eh. Another day bidada anapeleka msosi kituoni, maana si unajua bro wake alikamatwa na maaskari. Sasa wakati yuko njiani anakutana tena na Zaini, na mwamba anaomba msamaha kwa kila kitu na kusema kuwa anampenda sana Najma. Kwa bahati mbaya sasa akatokea Chado, kizaazaa kikawa kimeanzia hapo. Basi akambeba juu juu hadi kwa mjomba wake, na walipofika pale bidada akaanza kwa kusema kuwa ni sawa na mimba, lakini hiyo mimba sio ya mtu yoyote yule isipokuwa ni ya Chado, na anataka uhuru wa kulea mimba yake kwa amani, waache kumfuatafuata. Kisha mwamba akamuinua Zaini na kwenda naye chocho. Kilichomkuta huko anajua yeye na Mungu wake tu. Kisha mwamba akatoka zake pale na kumchukua demu wake hao na kusepa zao. Kumbe bana Chenga ni askari bwana, tena undercover. So kwa kipindi chote kile kujifanya kwamba ni polisi, kumbe ni askari kweli bana, na kesi anazozifuatilia ni kesi kubwa kubwa zile, na ana ushahidi wa kutosha kuhusu hiyo kesi aliyokuwa anafuatilia. Na jina lake sio Chenga kama watu wanavyomdhania bana, jina lake ni Afande Sam. Sasa upande wa pili kwa Mr. Manyonga kamfuata bosi wake leo kwa ajili ya kumwambia kuwa kuna tatizo limetokea. Kapigiwa simu na mtu ambaye amefanya naye kazi na kamtishia sana. Sasa issue nzima ipo hivi, kuna mzigo ulitakiwa kuuzwa kwa huyo mwamba mmoja hivi. Sasa jamaa akauza mzigo nusu, wakati yeye kapewa hela cash. So mwamba akawa kampigia simu, anataka aidha pesa zake zirudi au mzigo apatiwe mzigo ambao umebakia. Na mwamba akapeleka kesi kwa bosi wake, lakini bosi wake naye akamkataa, ikabidi atoke kwa hasira na kuondoka zake. Aliyekula naye kaliwa. Patamu hapo. Maskani sasa mwamba kakaa, lakini moyo haumpi kabisa. Yani anamwachaje Mpemba kindezindezi namna ile? Yani alikuwa na hasira naye sio poa. Mwisho wakasikia mlango umegongwa, ile mwamba anaenda kufungua tu anakutana na maaskari. Leo wamemkuta bana, ikabidi wambebe hivyo hivyo msobe msobe, japokuwa mwamba alikuwa hataki kwenda, ila ndo hivyo kashaenda tayari. Baada ya kutoka kule, Mr. Manyonga ikabidi aende kuomba msaada kwa yule askari ambaye ndo kiongozi wa maaskari wote kituoni, na mwamba akasema kuwa asiwe na Wasiwasi hata kidogo, yeye atamsaidia. Sasa upande wa pili, kama ilivyokuwa kiapo chake Bana Masalia, kumbe kwenye matukio yote yale ambayo yupo na wale kina Manyonga alikuwa akiwarekodi kwa siri sana. Sasa ana ushahidi wote wa kutosha kuwadhibiti wale wote, na kesi yake ya kutaka kuwapoteza bado ipo pale pale, na hiyo kazi anashirikiana na Afande Chenga na huyu bidada, ambapo yeye ndo kiongozi wa hiyo mission nzima. Kumbe kina Manyonga wanakaa na mtu hatari bila wao wenyewe kujua. Kisanga iko on the spot kwa ajili ya makubaliano ya mzigo baina ya Mr. Manyonga na huyo mwamba ambaye amefanya naye kazi, na mwamba bado anashikilia msimamo wake ule ule kwamba hawezi kukubali kama vipi apewe mzigo wake au arudishiwe pesa zake. Na kwa kuwa Manyonga anajiamini yupo na wale askari, akawa akagoma kutoa pesa wala mzigo. Na kilichotokea hapo baada ya Manyonga kugoma, Mungu pekee ndo anajua. Lakini kwa bahati nzuri sasa Masalia pamoja na geng lake la maaskari walikuwepo eneo la tukio na kumshusha yule mwamba ambaye kaua watu wote wa Manyonga na kumkamata Mr. Manyonga pamoja na huyo gaidi mwingine na kuondoka nao pale. Na baada ya mambo yote yale kupita, Najma na Jojo wakaenda kuwatoa kina Chado kituoni, na baada ya hapo ndani ya siku 3 tu zilitosha kwa Najma na Chado kufunga ndoa, na mwamba akamchukua mkewe na kuondoka naye bana. Na hapo ndo unakuwa mwisho wa series hii kali kabisa inayoitwa Mission Impossible kutoka kwa Chado Master, chafu hatari, upande 0 upande 0. Tukutane katika series nyingine, ila hii imeishia hapa. So Texas kwa wale wote waliokuwa na mimi kwenye Mission Impossible, hii ni Simulizi Extra, na kama bado hujasubscribe hakikisha unafanya hivyo basi ili kupata update zote kutoka Simulizi Extra na kupata series, mwendelezo wa series zote ambazo zitakujia kupitia hapa hapa Simulizi Extra. E bana, mimi ni Mr. Story, tumemalizana na Mission Impossible, so sitaki kusikia tena kuhusu watu wakinidai kuhusiana na Mission Impossible. Tumemaliza leo kwenye episode ya 32. Tukutane katika vigongo vingine. Hii, as I told you, ni Simulizi Extra. This is your site.